Karibu tena. Mwili wa mwanamume mwenye umri wa miaka 35 umepatikana kwenye mto Malakisi wadi ya Chesikaki eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma ambapo inakisiwa huenda jaribio la mwanaume huyo kutaka kuvuka mto huo lilifeli. Chifu wa kata ya Chesikaki Maurice Wetala amesema mwanaume huyo anayefahamika kama Simon Ndubi mwenye akili tahira alikumbana na mauti yake jana jioni alipokuwa akitembea kwenye shamba karibu na mto huo. Kwa mengi zaidi, wacha tupate taarifa hiyo.
Leo karibu mwendo wa saa 5:30 nimepigiwa simu na mmoja wa wakaaji wa kijiji cha Malakisi akiniarifu kwamba kuna mwili ambao unaonekana katika mto wa Malakisi. Nimechukua juhudi nikapigia OCS Chesikaki Police Station, nikapigia mwenzangu Assistant Chief Chemondi na tukaelekea kule ili kuthibitisha madai ambayo tulikuwa tumepata. Tulipofika huko tumepata kwamba kwa hakika mtu yule alikuwa katika maji na amekufa. So tukashirikiana na polisi wa Chesikaki Police Station na ofisi ya DCI Cheptais kuondoa mwili huyo. Mwili wenyewe ni wa mwanaume wa takriban miaka 35 ambaye inakisiwa kwamba ni anatoka katika maeneo jirani sehemu ya Sintet Village, sublocation ya Toroso. Mtu huyo inasemekana kwamba amekuwa na ugonjwa wa tahira na inaonekana kwamba pengine jioni alikuwa akitembea karibu na mto pale na akaanguka pale akakufa maji.
Nasikia watoto wanapiga kelele huko mtoni, nashindwa watoto walikuwa wanapiga kelele nini? Nikasema hapana, wacha tusikiseke hao watoto wanapiga kelele kwa njia gani. Fika mtoni kisikia mtu kwa maji, mtu kwa maji. Ndio kufika hapo mtoni naangalia mtu yenyewe ako kwa maji ndani. Hatukujua alifika hapo mwendo wa saa ngapi, lakini baadaye tulimuona ako ndani, ndio tukachukua jukumu tukapigia chifu akaeneza ujumbe, serikali ukafika hapo, ndio wamemtoa kwa saa hizi. Sasa tunaomba wakati wa saa hizi, wakati ya mvua hii, maji ikijaa, mtu msichukue rahisi, mpite katikati ya mto, mkuwe rahisi kufuka ng'ambo. Fata barabara, pate daraja ndio fuke.
So kwa hivyo mimi nataka niambie familia kwamba ni pole kwa ajili ya msiba huo, na pia tahadharishe wananchi wetu hasa wa sehemu hii kwamba wakati huu ambapo mvua inanyea kwa wingi, watu wachukue tahadhari karibu na mito na karibu njia zozote zile ambazo zinatoa maji, kwa sababu saa hii maji ni mengi hasa katika sehemu za chemichemi. Sasa watu wachukue tahadhari ili kwamba wasipoteze maisha kwa njia kama hiyo.